Hali gani popote ulipo msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24, karibu katika habari zetu za leo ikiwa ni 2026. Hii ni Kwetu News 24 inakuletea habari zenye uchunguzi wa kina, zenye kuthibitishwa na zenye ukweli kabisa. Nikuombe mbele ya kwenda mbali zaidi, ikiwa ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, usikose kusubscribe channel yetu, usikose kucomment ili tujue unatupata ukiwa wapi duniani. Lakini pia usikose kushare kwa wengine ili wapate habari zetu. Msikilizaji, tunapatikana mashariki mwa DRC, eneo ambalo limekumbwa na migogoro ya vita na mambo kadha wa kadha. Tarafani Fizi ni kwamba kiongozi wa tarafa hilo aliendesha mkutano na wami wa asili pamoja na wakuu viongozi wa sekta nne za tarafa hilo tangu Jumamosi hadi Jumapili ya tariki 9 Machi 2026. Kikao hicho ambacho kilisimamiwa na kiongozi wa tarafa hilo Samei Kalonji Badibanga kilikuwa na lengo la kupatanisha wami wa asili kuepukana na migogoro ya ukabila kwenye eneo mbalimbali za tarafa la Fizi. Shirika la kiraia la pongeza hatua ya wami wa asili kuzidisha ushirikiano bora kati yao na makabila mbalimbali zinazoishi ndani ya tarafa hilo la Fizi. Wakaaji wa milima mirefu ya tarafa la Fizi kwenye vijiji vya Mulima, Pwenzero, Lusuku na Abala waonesha furaha yao baada ya kutembelewa naye Jemedari William Amuri Yakutumba na viongozi husika na usalama, jeshi la taifa na wazalendo. Wakaaji hao wa vijiji baada ya kutembelewa na kiongozi huyo mashuhuri Amuri William Yakutumba. Kiongozi wa shirika la rahia Daniel Kamili alihakikisha hayo kwenye vyombo vya habari na kuambia rahia kuwa wawe na matumaini kwa kupata amani ya kudumu katika eneo mbalimbali kwenye milima mirefu ya tarafa la Fizi. Kijiji cha Talama kipatikanacho pembezoni mwa ziwa Tanganyika kimekumbwa na ukosefu wa usalama kupitia wanajeshi wa Fuma. Kijiji kipatikanacho tarafani Fizi jimboni Kivu Kusini cha Talama kinakabiliwa na matatizo makubwa kupitia wanajeshi wa Fuma, huku raia wa eneo hilo waendelea kunyanyaswa na wanajeshi yao. Wafanyabiashara toka eneo mbalimbali wanaotumia usafiri wa boti pamoja na meli watoa malalamiko zao kwa viongozi husika na usalama kuwaondoa wanajeshi kwenye eneo hilo. Kiongozi wa sekta ya Lulenge Bwana Zawadi Abandelwa Abambe alitoa wito kwa mashirika za kiutu na watu wa mioyo mema kusaidia wahamiaji wa ndani wanaopatikana katika sekta ya Lulenge. Wito huo aliutoa Jumapili ya tariki 9 Machi 2026. Alipozungumza na vyombo vya habari, kiongozi huyo alihakikisha kwamba wahamiaji wa ndani wanaoishi katika eneo lake huko sekta ya Lulenge wanapitia hali ngumu ya kimaisha, hususan wengi hukosa chakula. Watu wapatao 100 hupoteza maisha baada ya kufunikwa na maporomoko ya ardhi kwenye mgodi wa madini jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maporomoko hayo yalisababishwa na mvua kubwa iliyonyesha katika mji wa Masisi katika jimbo la Kivu Kaskazini, eneo ambalo limemilikiwa na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na jeshi la Rwanda. Ajali hiyo ilitokea ikiwa ni siku chache baada ya tukio kama hilo kutokea Machi tariki 3, 2026 katika migodi mingine huko Masisi, ambapo zaidi ya watu 200 walipoteza maisha eneo hilo. Msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24, sina la ziada, ni kuombe usikose kusubscribe channel yetu, kucomment, lakini pia usikose kushare kwa wengine waweze kupata habari hizi kwa urahisi zaidi. Asante, sina la ziada.